Tupo kwenye jambo la Gigy Money na moja kati watu wa karibu kabisa ambao pia wamekuja kushuhudia tukio zima la dada yetu Gigy Money pamoja na Aristote ambaye pia siku nyingi hatujaweza kumuona. Na kwenye shughuli ya dada yake ameweza kuwasili. Ndugu yangu, kwema?
Kwema ndio.
Mambo yanakwenda?
Fresh kabisa.
Siku nyingi hatujaonana.
Niko busy na kutafuta hela.
Okay.
Yes.
Sawa. Tuzungumzie kuhusiana na jambo la Gigy. Leo Gigy anaingia kwenye familia na imani pia ni moja kati ya watu wa karibu kabisa wa Gigy Money. Labda pengine kwanza taarifa ulizipata wapi? Alikupigia simu, ulikuwa kwenye grupu? Na je, picha gani ilikuijia kichwani kwa haraka haraka uliposikia Gigy Money anaolewa?
Nilikuwa niko busy na mambo yangu, ghafla nikaona mtu amenijoin kwenye group ya mchango. Sikutaka kwa kinyonge, nikachukua kwanza nikamwambia milioni 1 hiyo kwanza nimalizane na nyie, nikachukua milioni nikampa. Lakini yote tisa, baada ya hapo Gigy alinipigia simu, nikaongea, nikamwambia Gigy, hii michango unayosema kama watu tuchangie watu wako wa karibu na umetangaza harusi ni serious, kwa sababu harusi sio kitu cha sport sport. Nikizani mmeshuhudia Sutibega ameoa leo, jua alijazama tu watu wameachana. Na tumechangia hivyo hivyo tena. Na wewe hii ni serious au vipi? Kama umeamua kweli kuolewa, kama umeamua kuingia kwenye ndoa, focus na ndoa, kuwa mwanandoa, kwa sababu ndoa ukiitania nayo inakutania. Sijui unanielewa eh? Lakini ndoa ina baraka zake. Ukishaamua kuolewa na umeamua kuolewa kabisa kutoka moyoni, kuna baraka za ndoa, kuna mafanikio utayaona. Mimi ni shuhuda, nimepata mafanikio mengi baada ya kuoa. Yes.
Aristote, mtu akikutazama dress code yako na tukio ulilopo anaweza akasema Aristote haamini kama dada yake ndo anamuozesha hivyo, au ni kwamba unakuja na dress code ya pili baada ya hii ulioivaa sasa hivi?
Amna, ukiwa na kipato kikubwa, kipato kishaongezeka, kuvaa kunakuwa kukupeleki muda. Ukiangalia asilimia kubwa watu wenye walijipimpo hapo, ukiwaambia sasa hivi bilioni 1 kwenye akaunti wanaisikia kama story tu, hawana hela. Kwa hiyo ukiwa na hela, kuna baadhi hata kwenye kuvaa kunakuwa kupeleki muda. Confidence inakupa kwenye akaunti yako. Benki ndio inakupa confidence.
Yeah.
Mimi navaa chochote, unaona mpaka nguo imechanika hii.
Yes, fashion.
Yes, unaweza kana imechanika nafikiri imechanika, bei yake nikikwambia utakimbia.
Fashion. Shilingi ngapi?
Siwezi kutaja, sipendi kutaja bei.
Ataja, unawapa space na wao wajitafute wapate pesa.
No. Sipendi kuongeza masufuri, sio mambo yangu. Yes.
Kwa hiyo hii ni dress code ambayo uliipanga kwamba kwenye harusi ya Gigy ndavaa hii.
Nimeamua tu mimi mwenyewe. Yes, nimetoka tu, yani nimetoka, nilikuwa ni hivyo nikakatiza. Yes.
Oh yeah. Kitu kikubwa ambacho unaweza kumwambia Gigy Money baada ya maisha yake yote aliyoyaisha akaamua sasa hivi niingie kwenye ndoa. Kitu gani kikubwa ambacho unaweza kumshauri kama mtu ambaye yuko kwenye ndoa muda mrefu?
Ushauri wangu mkubwa, kama ameamua kuolewa, sitegemei kesho kesho kutwa nikasikia Gigy wameachana, mapicha picha nikayaona, Karima story kaanza kuposti kumekucha, kumefanya, sipendi yao mambo, mimi siyapendi. Hasa kwenye ndoa mimi sipendi vitu vya utani utani. Na nimetegemea kitu kingine kenye sijakiona hapa. Sijaona wasanii wengi kwenye hii harusi.
Muda bado, muda bado.
Muda bado, lakini kumbuka sasa hivi ni tunakimbilia saa 3. Sijui unaelewa, unaenda watu sasa hivi.
Na kipindi cha mwezi mtukufu.